Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, ikiwa ni Ijumaa ya Julai 24 mwaka 2015, na kukaribisha katika Watanzania Tuzungumze Magazeti. Watanzania Tuongee Magazeti kutoka Dar es Salaam. Jina langu naitwa Neema Ndeto na moja kwa moja naanza kwa kusomea gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema kizungumkuti cha BVR, hatua muhimu za kufuata wakati wa kujiandikisha BVR. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili ambayo inasema wakati uandikishaji wa wananchi katika daftari la kudumu la wapiga kura ukiingia siku ya tatu leo, kasoro lukuki zimeendelea kugubika mchakato huo, huku katika baadhi ya vituo wananchi wakizichapa kugombania kuingia chumba cha kujiandikisha. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Na pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari inasema tuhuma za rushwa zagubika kura za maoni. Wagombea 11 kati ya 13 wa ubunge katika jimbo la Iringa mjini kupitia CCM wameibuka na kumrushia tuhuma mgombea mwenzao Jessica Msambatavangu kuwa anawahonga wapiga kura za maoni. Wagombea hao walijitokeza mbele ya waandishi wa habari jana na kudai kuwa Msambatavangu katika mpango huo amekuwa akitumia wapambe wake kugawa fedha, nguo za madira na hata kuwashawishi wajumbe kuondoka kwenye mkutano mara tu baada ya yeye kuhutubia na kuwafanya wenzake kukosa watu. Rushwa yaahirisha kura ya maoni Chadema. Uchaguzi wa kura za maoni ndani ya Chadema katika jimbo la Bariadi umeahirishwa baada ya kubainika kwa matukio yanayoashiria vitendo vya rushwa. Wakizungumza baada ya kuahirishwa kwa uchaguzi huo, wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya walisema hawataki kuingiliwa na virusi vya rushwa ndani ya chama hicho kwa kuwa hali hiyo italeta mpasuko na makundi. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi, lakini pia katika ukurasa wa tatu kuna habari inasema auawa baada ya kuwachoma visu wenzake kwenye daladala. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mosha Mahona ameuawa na wananchi baada ya kuwachoma kwa kisu abiria watano waliokuwa kwenye daladala linalofanya safari zake kati ya Posta na Ubungo simu 2000. Kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Camillus Wambura alisema jana kuwa tukio hilo lilitokea juzi saa 1 usiku katika eneo la Magomeni Usalama, na Mahona aliuawa na kushambuliwa na wananchi baada ya kuwadhuru abiria wenzake. Ni katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Uhuru ukurasa wa kwanza limeandika Magufuli asema nitaunda baraza la watendaji, ahidi kuendeleza misingi ya Kikwete, hatabadilika, atazidi kuwa mwadilifu, mapokezi yake yazidi kupagawisha. Ni habari ambayo inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Inasema mgombea urais mteule wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema iwapo atachaguliwa kushika nafasi hiyo kamwe hatabadilika na ataunda serikali ya wachapakazi. Amesema serikali ya awamu zote chini ya CCM zimekuwa na watendaji makini na wenye kiu ya kuivusha Tanzania kimaendeleo na kuwa hilo ataliendeleza kwa nguvu zaidi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari inasema ukata walikumba baraza la maadili. Baraza la maadili ya viongozi wa umma limekwama kupanga tarehe za kuendelea kusikiliza mashauri kutokana na kukosa fedha. Hayo yalisemwa jana na mwenyekiti wa baraza hilo Jaji mstaafu Hamisi Msumi wakati akiahirisha shauri linalomuhusu aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mkuranga Spora Liana. Mipango ya kujenga bwawa la Kidunda yakamilika. Serikali imedhamiria kuongeza jitihada kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji nchini kwa kuanzisha miradi mtambuka kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa ili kuepusha ukame. Utekelezaji wa miradi hiyo utahusisha ujenzi wa bwawa kubwa la Kidunda katika eneo lililoko pembezoni mwa mto Ruvu kwenye kijiji cha Kidunda ili kuhakikisha maji yanakuwa ya uhakika Dar es Salaam, Bagamoyo na Kibaha. Ni katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira lenyewe ukurasa wa kwanza limeandika Bulaya hashikiki, amlipua Wasira, apata mapokezi makubwa, aituhumu CCM. Kashfa ya rushwa Chadema, wagombea ubunge wahusishwa watano wakamatwa. Ni habari ambazo zimepewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hili la Majira. Wagombea ubunge Tunduru waibua mazito, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu. Wagombea wanne kati ya 9 wanaowania kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM ili kuwania ubunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini mkoani Ruvuma kwa tiketi ya chama hicho wamegoma kuendelea na mchakato wa kura za maoni kwa madai ya kubaini njama za uongozi wa wilaya hiyo kutaka kumbeba mgombea. Watoto wenye vichwa vilivyojaa maji kanda ya ziwa kufanyiwa upasuaji.
Jopo la madaktari kutoka taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI wakiongozana na daktari bingwa wa kitengo hicho Dr. Hamisi Shabani leo wanakwenda mkoa wa Kagera katika hospitali ya rufaa ya Bukoba kwa ajili ya kutoa matibabu bure kwa watoto wenye matatizo ya vichwa kujaa maji waishio mikoa ya kanda ya Ziwa. Na pia kuna habari nyingine nasema Askofu Kilaini atoa msimamo wanaotaka uongozi. Vyama vya siasa nchini vimetakiwa kuwapitisha wagombea wanaofaa na wanaokubalika na wananchi ili viweze kushinda katika uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu badala ya kupitisha wagombea wasiokubalika. Askofu msaidizi wa kanisa la Katoliki jimbo la Bukoba mkoani Kagera Dr. Methodius Kilaini aliyesema hayo mjini Bukoba juzi wakati akizungumza na gazeti hili kuhusu maoni yake juu ya uchaguzi mkuu wa kupata rais wa bunge na madiwani. Ni katika gazeti la Majira. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa kwanza limeandika jembe la CUF la hamia ADC, na pia kuna habari nyingine nasema meli mpya Zanzibar kuwasili rasmi Septemba. Meli mpya ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar MV Mapinduzi inatarajiwa kuwasili kati ya wiki ya 3 hadi 4 ya Septemba mwaka huu, ambapo inatarajia kufanya kazi zake Tanzania pamoja na mwambao wa Afrika Mashariki. Katika kurasa za ndani kuna habari inayosema jembe la CUF la hamia ADC. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Wawi kupitia chama cha CUF Hamad Rashid jana ameondoka rasmi ndani ya chama hicho baada ya kutambulishwa katika chama kipya cha ADC. Na pia kuna habari nyingine nasema wagombea wanawake wafanyiwa mizengwe. Wanawake waliojitokeza kuwania nafasi za kisiasa kupitia vyama vya kisiasa hapo Zanzibar wamebainisha lundo la changamoto zinazowakabili ikiwa ni pamoja na kukabiliwa na kampeni chafu. Ni katika gazeti la Zanzibar Leo. Na pia kuna habari inasema aliyemwagia maji mtoto mwanamke aliyemwagia maji moto mwanamke atinga mikononi mwa polisi. Jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba limefanikiwa kumtia mikononi kijana Mfaki Ali Hamadi wa Mpandani aliyekimbia mkono wa sheria baada ya kumwagia maji ya moto mke wa mtu baada ya kukataa kufanya naye mapenzi. Ni katika gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Jambo Leo lenyewe ukurasa wa kwanza limeandika mapya yaibuka, polisi stakshari, mashimo manne yatumika kuficha bunduki fedha porini. Na pia kuna habari nyingine hapa inasema ajali ya ua 10 Dodoma. Watu 10 wamefariki dunia na wengine 55 kujeruhiwa katika ajali ya basi aina ya Scania mali ya kampuni ya Simiyu Express iliyotokea mkoani Dodoma usiku wa kuamkia jana. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma David Misime aliliambia gazeti hili jana kuwa ajali hiyo ilitokea juzi saa 12 katika kijiji cha Chalinze kata ya Manchali tarafa ya Chilomwa wilaya ya Chamwino barabara ya Dodoma Morogoro, wakati basi hilo likitokea Mwanza kwenda Dar es Salaam.